Kuelekea kilele cha siku ya wananchi, Wananchi Day, siku ambayo Young Africans atachuana na Kaizer Chiefs, mchezo wa kirafiki wenye hadhi ya kimataifa, mchezo ambao Young Africans atatambulisha nyota wake wapya ambao amewasajili kuelekea msimu wa mwaka 2023-24. Young Africans ambayo inakaribia kumaliza usajili wake baada ya kusajili nyota wa kimataifa ambao wengi wao wamefanya vyema kwenye timu zao. Tukianza na Skudu Makudubela, kiungo mshambuliaji ambaye ametokea kwenye klabu ya Marumo Gallants iliyoshuka daraja kwenye ligi ya PSL ya South Africa kwa Madiba. Mchezaji mwingine ni Zizu MVP wa Ivory Coast pamoja na klabu yake ya ASEC Mimosas. Alifanya vyema msimu uliopita, alifanya kila kitu ambacho watu wengi walikihitajika. ASEC Mimosas iliyoishia kwenye nusu fainali ya CAF shirikisho barani Afrika. Alishinda mabao mawili na kutoa assist mbili kwenye ligi hiyo ya ASEC Mimosas akiwa inaitumikia klabu yake. Fred Gift Gigi, beki kitasa ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Doumbia, mchezaji wa raia ya Uganda ambaye amekuwa akifanya vyema, amekuwa akiitwa kwenye national team kila kona, amekuwa akienea huko. Mchezaji mwingine raia ambaye si raia wa kigeni, Nickson Kibabage, nyota ambaye amewahi kukipiga kwenye klabu ya Singida Fountain Gate pamoja na klabu ya Mtibwa Sugar ambaye pia amewahi kucheza na Msheli Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Kuelekea michuano hiyo basi, kila kitu tuone kila kitu ambacho kitafanyika. Young Africans atachuana na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs kutokea South Africa kwa Madiba. Tiketi zinakaribia kuisha, watu wote wanakaribishwa kwenye show hii ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs.